Msikilizaji, na kukaribisha tena katika kipindi chetu maridadi sana cha Mswahili Bandia, kipindi ambapo sasa hapa tunajaribu kuona ni mambo gani sisi kama Waswahili, kama wanabara, hakuweza kuendelea katika mambo ya kupata mafanikio makubwa sana katika maisha. Leo nina jambo moja maridadi kabisa kwako ambalo ningependa kuongea pamoja nawe kwa dakika chache tu. Kuna mambo ambayo tunaweza kufanya sisi kama Waswahili ambayo yatatuinua kabisa. Ukifanya utaweza kuibuka kidedea na utaweza kuwa mtu ambaye kwa ukweli kabisa utasaidia jamii yako, utajisaidia mwenyewe. Haya, la kwanza ni ustadi. Ustadi kwa lugha ya kigeni maana yake inakuwa ni resourcefulness, being resourceful. Ustadi jameni. Ustadi ni maana ya kwamba mtu ambaye ana nafasi chache, ana muda mchache na ana uwezo mdogo. Kwa upande wa uchumi, pengine uchumi wake sio mzuri. Yaani hii inaonyesha maisha ya mtu mwenye bara, kwa sababu katika bara sasa wengi sana wameanguka hata zaidi ya mwaka jana kwenye ngazi za uduni na maskini. Kwa hivyo inaonekana kama nafasi zetu ni chache, uwezo wetu si mwingi, hatuwezi kukaa nyumbani tukatengeneze miradi yetu kwa sababu lazima tufanye kazi. Wanatulipa pesa chache sana, na hivyo muda unaobaki wa wewe kufanya jambo ni mchache mno. Lakini kinachohitajika sasa ni ustadi. Uwe mtu ambaye ana fikra za ustadi, resourcefulness. Hii ina maana ya kwamba usiende tu ukanunua ng'ombe au mifugo fulani ukaziweka hapo kwa sababu wewe ni Mswahili na Waswahili ni watu wanapenda mifugo, na hiyo mifugo yako inakaa haina faida, mwaka nenda mwaka rudi, unakata jasho, unapatia mifugo yako chakula. Lakini mi najua kuna jamii moja najua nawapenda sana hawa, lakini naona kama kungekuwa namna ya kuwasaidia ningewasaidia, lakini sidhani wanaweza kunisikiliza. Lakini jamii hii yangu maridadi wana ng'ombe ambayo wameweka, na kila mwaka ukienda huko utakuta wana ng'ombe, lakini hii ng'ombe haina namna ya kuwapatia maziwa. Ni aina ya ng'ombe ambayo haina maziwa mengi, kwa hivyo wana ng'ombe lakini bado wananunua maziwa. Katika nchi ambazo zimeingiana sana na mambo ya biashara, hiyo haieleweki. Kwa sababu gani? Utafuga ng'ombe alafu unaifanyia kazi, unailipia, unaifanyia mambo yote, lakini hatimaye hautapata maziwa. Auliza hawa jamii hapo, mi naona hawa wanajichoma wenyewe, na hiyo sio namna nzuri ya kuwa mtu ambaye ana ustadi. Ningewashauri wauze hii ng'ombe, hata kama watapata hasara ni sawa tu, watenge hizo pesa. Kama wanapenda kufuga ng'ombe, enendeni mkanunue ile ng'ombe ambao aidha itawapatia maziwa mengi mno, au ng'ombe ambao mnaweza kuuza na wachinjaji watawapatia pesa nyingi sana, kwa sababu wanajua watapata nyama nzuri kutoka kwa hiyo ng'ombe. Kwa hivyo jamani, kuwa na ustadi ina maana ya kwamba unaangalia jambo, unaelewa kabisa hauna muda mkubwa, unaelewa kabisa hauna uchumi mkubwa na nafasi yako ndogo, lakini unatumia fikra zako, unatumia kijanja chako ili kupata suluhu kwenye jambo. Jamani, bara yetu leo inahitaji hili sana, kwa sababu ule ujanja wa kujua ya kwamba nifanye nini ili nipate suluhu utatusaidia sana, kwa sababu hawa wenye nchi za wazungu wana kijanja hicho. Ndio maana unaona ni nadra sana kusikia kwamba kwa mfano Ulaya, Uingereza au Marekani watu wana njaa, watu wanakufa kwa njaa, mifugo inaangamia kwa njaa. Lakini huu ndio wimbo wetu katika bara, na kila wakati ninapoangalia pale kwenye runinga au ninapokea taarifa ya kwamba wanabara nchi fulani, eneo fulani, mifugo inakufa kwa sababu ya uhaba wa maji au vyakula, watu wanaangamia, inatia kihoro na inakufanya ujisikie mtu ambaye lazima uwe mtu mwenye ustadi. Jamani, Tutaibuka. Shida zetu si kubwa kiasi ya kwamba hazina suluhu. Tumezoea kuangalia nchi za Ulaya, tumezoea kuangalia wengine. Mimi siwezi kupata suluhu katika hili jambo, wengine ndio wataipata, na hiyo inatudhuru sana jamani. Kwa hivyo nawasihi sana tuingie katika mambo ya ustadi. Haya, mimi nitawachia hapo.